Serikali imefurahishwa na ushindi wa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika Mbwana Samatta na kusema licha ya changamoto za uwekezaji zilizopo nchini itaongeza juhudi za kuzalisha wachezaji kila mwaka wenye vipaji ili kuweza kulisaidia taifa kwenye sekta ya michezo. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema hayo wakati wa hafla fupi ya kumpongeza mchezaji wa Tanzania Mbwana Samatta aliyefanikiwa kunyakua tuzo ya mchezaji bora wa CAF anayecheza soka ndani ya Afrika. Beni Mwanantala na taarifa zaidi.
Mbwana Samatta, hili ndilo jina ambalo linatamkwa barani Afrika kutokana na kile alichokifanya kwenye timu yake ya TP Mazembe ya Congo DRC. Serikali nayo haipo nyuma katika kutambua mchango wa mchezaji huyu ambaye ameiletea sifa Tanzania. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye anasema kutokana na heshima ambayo Samatta ameitendea nchi, basi watamuenzi mchezaji huyo kwa kuhakikisha wanazalisha wachezaji kwa wingi kila mwaka wenye ndoto kama za Samatta.
Namna ya kuitunza heshima ni kuona kila mara, kila mwaka pengine tunaingiza vijana wetu wanakwenda kushindana, na kama Mbwana ameweka benchmark, kwa hiyo tunao mfano ambao kwamba tukiwasaidia vijana wetu wakafikia level hiyo, uwezekano wa kuingia na kushindana na kupata tuzo ni mkubwa. Sasa changamoto iliyopo ni uwekezaji, na kweli ukiangalia rekodi ya nchi yetu tumefanya vizuri sana kwenye miaka ya 80 mpaka juu huko kimataifa, na baada ya pale michezo ikaanza kushuka. La kwanza kubwa ni kweli serikali, na hili nilisema hata siku naapishwa, tunataka kuvutia uwekezaji kwenye michezo.
Naye mchezaji Mbwana Samatta amewashukuru Watanzania na serikali kwa ujumla kwa kumwombea dua na hatimaye kufanikiwa kuwa mchezaji bora wa Afrika anayecheza ndani ya Afrika.
Pia nichukue fursa hii kuwashukuru Watanzania wote ambao wameonyesha ushirikiano wao mkubwa hasa katika maombi ili kuhakikisha kuwa na kuwa Mtanzania wa kwanza katika historia ya soka nchi yetu kupata tuzo kubwa na yenye heshima kama hii. Watanzania wote pamoja na nyinyi. Napenda pia kuishukuru serikali kupitia Waziri wa Habari, Michezo na Utamaduni ndugu Nape Nnauye. Lakini pia kwa baraka ambazo walinipa.
Bado serikali na wadau wa michezo watakuwa na kazi kubwa kuhusu upatikanaji wa mafanikio kwenye sekta ya michezo kama uwekezaji utakuwa ni wa maandishi na si vitendo. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.